Unajua mabibi wengi sio ati kama huwa wajui ati venye mlianza na shida, venye mlianza mkalala chini, venye mlianza na shida ya chakula, mkaanza na shida hiki na mkaendelea mkainuliwa mpaka mkaanza kuwa mko sawa, mko na vitu huwa wanajua. Lakini shida inaingilianga hapo. Nasema hivi kwa sababu unaona upande wa bibi wanga kuna shida. Wacheni niseme kweli, upande wa bibi, mama mwenye kumzaa bibi wanga wako na shida sana kuhusu ile ndoa. Manake wanga ni kama anaona kama mtoto wake anatumika sana, anaona kama mtoto wake ni dhahabu, ni kama alizaa venye mamake bwana hakuzaa. Hivyo ndio inafikianga mahali inabidi tuambiane ukweli. Manake itabidi umwambie mama mkwe wako, mwambie mamake mkwe, mimi niko hapa ni kama bwana wa bibi watatu. Kuna mimi niko na familia yangu hapa, na mimi niko na familia yangu nyumbani ambao ni mamangu, na pia nyinyi muko ambao ni wako zangu, na nyote mnataka mpate kitu kwangu, ambapo mahali kwa lazima ni hapa kwangu. Hapa kwangu ni kwa lazima, pia kule kwa mamangu ni kwa lazima. Manake sasa nyinyi hamkupeleka mahari kwetu, mimi ndio nilipeleka mahari kwenu. Kule kwa mamangu ni kwa lazima. Lakini inafika mahali mpaka mama mkwe anaharakisha yule msichana wake lazima kule kwake kupelekwa. Sasa hii ndio inafikia mahali tunaambiana ukweli. Tunaambiana ukweli kabisa. Na hii inasukuma, inaendelea hivyo mpaka inafika mahali yule bibi anashawishika ni mama yake mpaka anaenda kule nyumbani kwao. Sio hivyo, hapa kwako ndio kwa lazima kufanya kila kitu. Na huko kwingine pia. Na pia angalia mamako, mamako alikuzaa. Na kama itafikia wakati ati huyu bibi anafanya hauwezi tumania mamako kitu, hata naweza kushauri heri kuachana na huyo bibi. Maana kuna shida inaweza kukupata, mamako hawezi kukukimbia, lakini bibi anaweza kukutoroka. Saa hii upata ajali ukatwe miguu hapo ulipo uende kazini, huyo bibi atakutoroka, ataenda na wanaume wengine. Lakini mamako hawezi kukukimbia hata kidogo, hata ukipata shida aje. Kwa hivyo wanaume, ni tuangalie, angalia mamako, mtumie, kumbuka siku moja ulikuwa mdogo na ulinyonya hapo matiti zake. Ulinyonya hapo matiti, huku nyonya kule kwa mko wako, ulinyonya huku. Na kumbuka kule kwa mko kulilipo mahali, kule kwenu huku kulipo mahali. Hapo ndio uzito unakujanga, kule kwenu kuna uzito kuliko huku kwingine. Ni sawa sawa, wazazi wote ni wazazi, wanafaa wahudumiwe. Lakini ni wewe na bibi yako mkae chini mpange, huku kwa Mungu tunapeleka hii, huku kwa Mungu kama mko nayo, kama mmetimiza mambo yenu mko nayo, mpange mkiwa wawili. Lakini sio ati mmoja avute kamba kuelekeza kwake. Hiyo mwisho mwisho hiyo ndoa itakuja kuharibika. Itakuja kuwa hiyo ndoa hata itakuja kuharibika, itakuwa ina ladha, manake hakuna kusaidia, mnasaidiana huku na huku. Kwa hivyo mabibi, tuwe tunajikumbusha, tunakumbuka venye tulianza, venye tulitoka nyumbani, venye huyu bwana alinichukua huko kijijini nikiwa mdogo hivi, sikuwa najua hivi, sikuwa najua hivi, na mpaka ikafikia hapo. Kwa hivyo si vizuri kufanya mambo kama ni kuhudumiza familia mbili tutazihudumia, lakini kwa mpangilio fulani. Sio tuegemeze upande wa kwenu, upande wa kwako, mpaka mwisho mwisho ushawishi uambiwe toka kwa mume wako, manake huku kwetu hakutumu kitu. Hiyo ni vibaya sana. Pale kwenu hata ukienda kukaa utakaa hapo, pengine mambo mengine mabaya yanaweza kukutokea pale. Kwa hivyo hiyo si vizuri, tunafaa turekebishe hayo maneno.